Naam mtazamaji bwana, leo tunataka tuzungumzie issue nyingine mpya kabisa ambapo Kajala bwana amefunguka tena mengine mapya mazito.
Bwana Kajala bwana ataja kumua Harmonize bwana. So kwa majibu haya ambayo anayatuma kila siku katika Insta story yake.
Maana sasa hivi bwana, hii sio Insta story bwana. Hii bwana ameweka katika posti ya kawaida.
Ndio. Post ya kawaida au ni makubwa zaidi?
Alafu sasa kitu kingine cha ajabu zaidi ni kwamba ameweka posti ya picha ambapo picha hii hapa bwana inamuonyesha Kajala akiwa ameonyesha shepu lake bwana.
Ndio. Mama mama mama, hii ni balaa. Yaani shepu ya mazoezi yote inaonekana hapa sasa.
Na ni moja kati ya vitu ambavyo vilishawahi kumvutiaga Harmonize tokea kipindi kile cha kwanza.
Wanakwambia kwamba ng'ombe zeki maini. Yaani Kajala kwa jinsi alivyo na mazoezi jinsi alivyonoga kwa upande wake, hajazeeka kabisa, anaona bado binti mnono.
Analipa kabisa mbichi.
Analipa. Wewe angalia shape hiyo kwanza, angalia shape, angalia shape.
Sasa bwana Kajala hapa Kajala bwana anajua kabisa kwamba huu ndo ugonjwa wake bwana Konde Boy.
Bwana, huo ni ugonjwa mkubwa sana wa Konde Boy. Na hiyo ndo sababu moja ambayo ilimfanya Konde Boy bwana adate na Kajala Frida. Kwa hiyo ndo maana bwana Kajala bwana kapiga makusudi hiyo picha na kapiga caption kama hiyo aliyoweka hapo ni nzito. Ndio.
Maana katika wimbo wa Mtaja alisema kwamba tena ni mtu wa GYM GYM, shepu ndo linanipa wazimzim.
Yaani shape ndio inampa wazimu.
Ewa.
Yaani afu na Kajala tena kaonyesha shape leo. Yaani kweli Kajala anajua jinsi ya kumteka Harmonize.
Ehe.
Kwa hiyo anapiga mule mule engo zake za Harmonize.
Harmonize huko anateseka bwana. Kama kawaida.
Anajua paruki.
Anapiga kwenye mshono.
Bwana.
Sasa
Yaani Kajala mwaka huu asipopata Bugatti. Tusubiri tuone.
Sana.
Tusubiri.
Sasa kitu ambacho bwana Kajala ameandika katika caption hapa, ameandika kwa lugha ya Kiingereza.
Bwana, lugha ya Kimombo wanasema wenyewe bwana. Na ni lugha ambayo watu wengi wamekuwa wakiitumia, na Kajala Frida amekuwa akiitumia sana sana katika lugha hii kupiga madongo yake kwenda kwa mtu mzima Konde Boy bwana. Ndio.
Sasa kwenye Insta story kule kaweka video akiwa anaimba wimbo wa siku hizi kudanganyana mvulana msichana ishakuwa poa poa tu, wimbo wa Single Boy wa Alikiba na JD.
Ndio bwana, ni nyimbo moja kali ile ya long time, ya muda muda.
Sasa huku katika ile ilikuwa ni Insta story, lakini akaona kule labda watu wanaweza kawa wachache, akaweka tena huku ujumbe mwingine katika posti yake hii aliyoweka mshepu, alafu akaweka caption pale chini bwana Kiingereza sasa.
Ndio. Sasa kule kwenye Insta story, huko kabisa kwenye post kabisa. Yaani kaona kule watu wanaweza kasiona, wakaona uchungu wa bando. Kwa hiyo bwana kakaa kabisa kwenye post yake. Sasa hii ni ishara wazi kabisa kwamba hii inaenda 3430. Yaani moja kwa moja, moja kwa moja anaenda kwa Harmonize.
Na hii ni baada ya Harmonize kutoa wimbo kabisa kwa ajili ya Kajala, wimbo wa You.
Yo, ndio.
Sasa Kajala hapa ameandika kwamba it's very easy.
Ndio. It is very easy.
It's very easy to find a new one. Yani maana yake ni rahisi sana kumpata mpya.
Ndio. Kumpata mpya mpenzi sasa.
Hapo ni mpenzi. Huwezi kusema kwamba kumpata mpya mdudu au mdudu au kitu gani.
Ndio. Mdudu, ndio.
Hapa anazungumzia mpenzi.
Mpenzi, ndio.
Yani ni rahisi sana kumpata mpya mpenzi huyo.
Kwenye hiyo picha ambayo inaonyesha shape yake sasa. Ndio.
Akuishia hapo.
Ndio, kaendeleaje?
Akasema kwamba but it's hard to find a true one.
Maana yake.
Maana yake ni kwamba lakini ni ngumu kumpata wa ukweli.
Ndio. Bwana we.
Yani sasa tukiunganisha, anasema kwamba it's very easy to find a new one but it's hard to find a true one.
Ndio. Ndio. Maana yake hebu unganisha.
Kwamba ni rahisi sana, ni rahisi sana, ninarudia, ni rahisi sana kumpata mpya lakini ni vigumu mno kumpata wa ukweli.
Ndio. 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 Hilo ni dongo zito.
Penzi huyo.
Huyo ni mpenzi na hilo ni dongo zito moja kwa moja linaenda kwa mtu mzima ambalo ni Konde Boy bwana.
Hiki ni kitu kizito chenye ncha kali amemgonga nacho mwenzie.
Wanakwambia bwana, kumpata mpya sio kitu kigumu, ni rahisi.
Sio kitu kigumu, ni rahisi, lakini kumpata wa ukweli ndio kigumu.
Ila kumpata sasa wa ukweli sasa hapa ndio mimi ninavyofikiria hapa ni kwamba Kajala kumpata mpya kwa upande sasa hivi sasa alipo atakuwa ni rahisi, ila kumpata ukweli sasa kama Harmonize itakuwa ngumu.
Sasa hapa mimi nafikiria, wewe unahisi hapa nini hapa? Kwa Kajala mwenyewe ameshagundua hiyo.
Ashagundua sasa hilo, ndo maana anataka kujirudi mdogo mdogo sasa.
Anaanza kujirudi nini?
Ndio maana anaanza kupiga vitu kama hivyo mdogo mdogo ili mradi Harmonize afarijike.
Au aelewe kwamba nafasi bado ipo.
Bado ipo.
Na kweli nafasi inaonekana hapa bado ipo, kwa sababu huyu Kajala si angesema tu kwamba bwana mimi na mtu wangu, Harmonize si angeacha.
Ndio, ndio. Mbona aoneshi kama na mtu?
To hapo.
Aoneshi.
Hapa nafasi ipo bwana kwa Konde Boy.
Nafasi hapa ipo kubwa. Sema tu watoto wa kike wana kaida ile ya kukutekenya, kukuangalia, kuangalia kwanza pumzi yako inasemaje.
Ya kukutekenya kidogo na kujambisha kidogo.
Waswahili wanasema kama anatikisha kiberiti.
Kimejaa njiti.
Kimejaa.
Sasa bwana ndo hivyo. Kwa hiyo hapa kuna uwezekano kwamba Kajala akawa anasema kwamba hata kwa upande wake yeye pia kumpata mpya ni rahisi, lakini kumpata wa ukweli ni ngumu. Ina maana kwamba ameona Harmonize ni wa ukweli.
Huenda kama amemisi penzi.
Inawezekana.
Bwana Makonde Konde Boy.
Konde Boy mwenyewe anakwambia uno likiteguka huwezi kutembea.
Bwana Konde Boy sio mtu wa kawaida. Yule Tandahimba moja.
Anasema kwamba makonde zake chale bwana.
Bwana we.
Bwana.
Wanakuambia chale wanatoa hadi kwenye masikio.
Mpaka kwenye ulimi.
Bwana we sasa Kajala Frida, wewe unavyoona taruka.
Hatari sana wa Makonde. Tuone.
Hapa anajaribu tu nani kujivuta vuta. Na jamii naye simuone kwamba ni rahisi sana.
Ngoja tusikilizie. Mimi naona kwamba time will tell, lakini pia vile vile labda anamaanisha kwamba ameshaona jinsi gani Harmonize pia anateseka, kwa amemuonea huruma kwamba ni rahisi Harmonize kumpata mpya. Alipata mpya bwana Harmonize.
Mpya yule alikuja one time akaondoka.
Brianna. Kwa hiyo mimi nilizania labda pia Kajala anaweza akawa anasema kwamba kumpata mpya ni rahisi, yani kama vile anamchamba. Unajua wanawake tena vidole juu.
Huenda ikawa ni sababu, huenda ikawa ni kweli
Kwamba kumpata mpya tulimuona mpya ni rahisi, lakini wa ukweli ameshindwa kumpata Harmonize, amerudi kwa wa ukweli nani?
ndo Kajala sasa. Labda kuna maana nyingine, kuna maana nyingine.
Kajala.
Harmonize alivyompata Brianna alikuwa ni mpya.
Ndio.
Kajala alikuwa ukweli sasa.
Wa ukweli ambaye ni ngumu kumpata mwingine kama huyo.
Sasa akaondoka sasa. Atarudi.
Sasa ukweli inabidi arudi. Kwa hiyo kama yeye Kajala ndio the true one, basi arudi kwa Harmonize Konde Boy.
Sasa kuna majibu mawili hapa. Kuna majibu mawili. Huenda atarudi, huenda asirudi.
Ndio.
Ya kwamba kama yeye ndo wa ukweli, arudi. Ushaelewa? Kama yeye ndo wa ukweli kabisa wa Konde Boy, arudi hiyo.
Arudi. Sawa sawa. Lakini hapa kuna page hapa wameandika kwamba haya ndiyo maneno aliyoyaandika Kajala katika Instagram page yake siku ya leo. Na hisi anasema kwamba okay, wameelezea hiyo jinsi ambacho sisi tumekielezea bwana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Kwa hapa Kajala hapa inaonyesha kwamba kuna uwezekano akarudi bwana kwa Konde Boy.
Ndio.
Hii kitu ni obviously kuna uwezekano huo bado.
Yaani hapa mimi ninavyoona kuna asilimia kubwa sana ya mtu mzima bwana Kajala Frida kurudi. Lakini bwana tuangalie kwanza tuone. Kuna vile vinakwambia vile vichembechembe. Huyu mrembo bwana Kajala Frida ana vile vichembechembe vya Konde Boy. Bado anavyo. Kwa hiyo bado namuelewa.
Moyoni mwake bado anamkubali.
Angekupo amuelewi, angekuwa nani kabisa mshamtambulisha mpya, tungemuona katika mitandao ya kijamii.
Ndio. Angeshamtambulisha mtu mpya. Tungeshamuona bebe mpya wa Kajala bwana, lakini hatujamuona mpaka leo.
Hatujamuona mpaka leo. Maana yake nini? Maana yake nini?
Sasa kuna uwezekano kweli.
Kuna uwezekano fulani hapo.
Ni kweli kabisa jamani.
Tusubiri tuone, tusubiri tuone.
Tusubiri tuone, maana muda ndo utatupa majibu.
Muda ndio kitu cha msingi sana. Tusubiri tuone kama kweli amempata mtu tutajua, na kama atarudi kwa Harmonize tutajua. Ndio.
Basi kwa wadau na wenyewe pia wanaweza wakachangia mada hii wakaweka maoni yao hapo chini bwana.
Cha msingi ni kuweka maoni yako kwenye comment section, tuambie wewe kwa maoni yako nadhani ni ipo vipi hii swala. Kajala atarudi ama hawezi kurudi. Na pia vile vile bwana, itakuwa vizuri zaidi kama hujabonyeza subscribe button, hakikisha unabonyeza hivyo ili mradi usipitwe na kila update ambayo tunakuandalia kwa ajili yako.